Wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam imeanza kutekeleza agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alilolitoa hivi karibuni la kutaka kila wilaya nchini kufanya ukaguzi katika shule ili kubaini uwepo wa wanafunzi hewa, ambapo imebaini uwepo wa wanafunzi hewa 599 kufuatia uhakiki uliofanyika katika shule sita za msingi wilayani humo. Taarifa hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema na kuongeza kuwa idadi hiyo ya wanafunzi hewa imepatikana baada ya maafisa elimu wa wilaya hiyo kufanya uhakiki ambao ni wa awamu ya kwanza kwa shule za msingi.
Endelea kuhakiki katika awamu za pili, awamu za tatu, endelea kutoa taarifa tujue kwa uhakika kwamba katika wilaya yetu nzima sasa tuna hasa kiasi gani cha watoto ambao ni hewa. Na hii ni utaratibu mbaya sana kwa sababu hela ya serikali inapotea, hela za walipa kodi zinapotea. Serikali inatoa pesa nyingi kuhakikisha kwamba shule zake zinaendesheka na watoto wanapata elimu iliyo bora, lakini kuna wengine wajanja wanatoa idadi iliyo juu zaidi ili pesa hizo waweze kuzitumia. Tarehe 1 mwezi ujao tuwe tumeshajua sasa wilaya hasa katika awamu ya kwanza, ya pili, watoto hewa ni wangapi jumla, na tujue pia taarifa, tupate taarifa kwamba walimu waliotoa taarifa za uongo wamechukuliwa hatua gani. Kwa sababu
Mjema pia amezungumzia suala la madawati katika wilaya yake na kusema kuwa Ilala imevuka lengo katika kukabiliana na uhaba wa madawati kwa kuwa na madawati zaidi ya 3,100 na hivyo kutoa wito kwa wadau wa elimu kuelekeza nguvu zao katika ujenzi wa vyumba vya madarasa.